الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هذه الرسالة السابعة للشيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، معنى الطاغوت. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم رحمك الله تعالى أن أول ما فرض الله على ابن آدم الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. Jua Allah akurahamu kwamba jambo la kwanza alilolifaradhisha Allah kwa mwanadamu ni kukufuru taghut na kumwamini Allah. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يشير الشيخ رحمه الله إلى قوله تعالى: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. إذن يفسر الشيخ رحمه الله معنى الطاغوت. Allah anasema mwenye kumkufuru taghut, la ikraha fi din, hakuna kushikiana nguvu katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, umebainika uongofu katika upotevu. Faman yakfur bitaghut, mwenye kumkufuru taghut, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha, huyo ameshikamana na kamba madhubuti, haina cha kufungua kamba hiyo. Wallahu samiun alim. Qala la ikraha fi ddin laysa ma'nahu anna al-kuffara yutrakun wala yuqatalun wala yud'auna ila al-islam, si maana yake kwamba makafiri wanawachwa, hawapigwi, hawalinganiwi kwenye Uislamu, kama yakuluhu al'an al-mughriduna wal-kuffar wal-juhalu min al-muslimin, kama wanavyosema hivyo wale al-mughridun. Al-mughridun ni wale munharifun, wale ambao wamepinda katika Waislamu na makafiri na wajinga katika Uislamu ndio wanaosema hivyo, bihujjati hurriyati al-adyan, kwa hoja ya uhuru wa dini, kwamba kila mtu yuko huru afuate dini anayoitaka, pia wa hurriyati al-aqida, na uhuru wa itikadi. Yaqulu Sheikh, hadha kadhibun ala Allah jalla fi ulah, hii ni kumzulia urongo Allah jalla fi ulah. Laysa hadha huwa muradu Allah jalla wa ala. Allah jalla wa ala khalaqa al-khalqa liibadatihi la liibadati ghairihi. Allah ameumba viumbe kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake, si kwa kuabudu kitu kingine. Kama qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Allah anasema sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi kwa kuniabudu, sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, falau kana an-nasu yutrakuna kuffaran ya'buduna ma sha'u fama kana liqawlihi ta'ala wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun ma kana laha faida. Lau ingekuwa watu wanawachiwa makafiri wanaabudu wanavyotaka, isingekuwa na faida neno hili la Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ingekuwa hakuna faida yoyote Ya Allah kuleta aya hii. Walama kana liljihadi fi sabilillahi faida, pia isingekuwa na faida yoyote hii jihadi fi sabilillah. Walama kana lid'awati lillahi faida, pia isingekuwa faida yoyote kulingania kwa Allah. Kaifa tad'unahum wa hum ahrarun fima ya'taqidun wa fima ya'budun, vipi mtawalingania kwa Allah wakati wao wako huru katika wanavyoitakidi, katika wanavyoabudu. Yani maana qaulihim utrukuhum ala muqtada hadha, utrukuhum ala muqtada hadha alkalami albatil, waacheni kwa muktadha wa maneno haya ya batil, kwamba waabudu wanavyotaka, waitakidi wanavyotaka. Falyabudu ma yakhtarun, waabudu wanachochagua. Kwa hiyo hii sio kweli, fahamu yao hii sio ya kweli. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, falau kana kama yaqulun inna an-nasa ahrarun fi ibadatihim wa fi i'tiqadatihim wala yu'taradu ala ahadin labatalat kullu hadhihi al-umur. Lau ingekuwa kama hivyo wanavyosema hawa kwamba watu wako huru katika ibada zao, wako huru katika itikadi zao, wala hakuna yoyote anayepingwa, la batalat kullu hadhihi al-umur, mambo haya yote yangebatilika, mambo ya da'wa, mambo ya ibada, yote haya yangebatilika ingekuwa hakuna da'wa. Walama sara hunaka faida lid'awati ila Allah waljihadi fi sabilillah, kusinge kuwepo na faida yoyote kwa ulinganizi huu, kulingania kwa Allah na kupigana jihadi fi sabilillah. Bal lama kana hunaka faida li khalqi aljannati wan nar, bali ingekuwa hakuna faida ya kuumbwa pepo na moto, ingekuwa hakuna faida hiyo. Famadama alkuffaru ahraran limadha yadkhuluna an-nara wayu'adhabuna fiha abada al-abad, kama makafiri nao wako huru ha? Kwa nini wanaingia motoni na wanaadhibiwa huko milele? Wa hum akhidhuna bilhurriya kama yakulu haula, na wao wako huru katika wanavyoabudu kama wanavyosema hawa almughridun. Fahadha kalamun batil, haya ni maneno ya batil, si kweli kwamba hakuna kushikwa nguvu katika Uislamu, kila mtu aachiliwe na anachoabudu, kila mtu aachiliwe na anavyoitakidi. Hii ni maneno ya batil, huu ni ufahamu wa batil. Idhan ma maana la ikraha fi din? Kwa hiyo nini maana ya la ikraha fi din? Liannahum yuraddiduna hadhihi alaya, hawa wanairudia rudia aya hii, yaquluna annasu ahrarun fi aqaidihim, watu wako huru katika itikadi zao. Lianna Allah yaqulu la ikraha fi din. Naqulu lahum, yaqulu Sheikh, tunawaambia kadhabtum ala Allah, nyinyi mnasema urongo juu ya Allah. Laisa hadha huwa muradu Allah jalla fi ula, huu sio muradi wa Allah mtukufu. Biqaulihi la ikraha fi ddin, bal fiha aqwalun lilmufassirin, bali katika aya hii kuna kauli nyingi kwa wenye kufasiri Qur'ani. Alqaulu alawwal minhum man yaqulu inna hadhihi kanat fi awwal al-amri. Kauli ya kwanza ni kwamba katika mufassirin kuna wanaosema kwamba aya hii ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Thumma nusikhat biayati aljihad, kisha ikanasikhiwa hukumu yake kwa aya za jihadi. Aya hii la ikraha fi din ni mansukha hukmuha, hukmuha mansukh, hukumu yake imefutwa kwa aya za jihadi. Ya ayuha nabiyu jahidil kuffara wal munafiqin waghlud alayhim. Hii ni moja katika aya za jihadi zinazoamrisha jihadi. Kwa hiyo aya hii imefutwa na aya nyingi za jihadi. Hii ni moja katika kauli ya mufassirin.
Alqawlu athani anna qawlahu la ikraha fi ddin khasun bi ahli alkitab. Aya hii ni khas, hukumu hii ni khas kwa ahlul kitab min alyahudi wan nasara, ambao ni mayahudi na manasara. Fahaulai idha dafa'u aljizya wa khada'u lihukmi alislam fa innahum la yukrahuna ala ad-dukhuli fil islam. Anasema shekhe, hawa wakitoa jizya halafu wakanyenyekea hukumu ya Kiislamu, wakiwa wanaishi katika nchi za Kiislamu, wakawa wanalipa jizya, kodi ile ya kuishi katika nchi za Kiislamu, wa khada'u li hukmi alislam, halafu wakanyenyekea hukumu ya Kiislamu ikawa hawapingi, fa innahum la yukrahuna ala ad-dukhuli fil islam, hawa hawatashikwa nguvu kuingia katika Uislamu, bali yutrakuna, bali wanaachwa, bisharti an yadfa'u aljizya wa hum saghirun, kwa sharti ya kutoa jizya na huku wao ni madhalili. Kwa hiyo hawa hawalazimishi katika Uislamu kuingia katika Uislamu kwa sababu tayari wamekubali kutoa jizya, wa hum saghirun. Wa bisharti an yakhda'u li hukmi alislam, na kwa sharti ya kunyenyekea hukumu ya Uislamu, liannahum ala ilmin, sababu wao katika ilmu, ujuzi kamili. Wa indahum ilmun bid-dini war-rusul, na wana ilmu ya dini na ya mitume. Ma hum mithla alwathaniyin, hawa si kama wale wathaniyin wanaoabudu masanamu, hawa ahlul kitab min alyahudi wan nasara, si kama wale wanaoabudu masanamu. Wayu'tu alfursa liyuraji'u ma indahum wayataamalu fil Quran, wamepewa fursa ili wawache yale walionayo na wafikirie vizuri katika Qur'ani. Wayataamalu fima indahum, pia wafikirie vizuri ya yale walionayo. Fayajidu anna alqur'ana yuwafiqu tamaman ma'a at-taurati wal-injil, wakifikiria vizuri hapo watapata kwamba Qur'ani inawafikiana moja kwa moja pamoja na Taurat na Injil, as-salimaini min at-tahrif, Taurat na Injil zenye kusalimika na kubadilishwa, albaqiyaini ala aslihima kama anzala Allah subhanahu wa ta'ala, zenye kubakia juu ya asli yao kama Allah alivyoteremsha hiyo Taurat na Injil. Fala khilafa baina alkutubi as-samawiyya illa annaha kullaha min indi Allahi jalla wa ala fi umuri al-aqaid. Hakuna khilaf baina ya vitabu vya mbinguni kwamba vyote vinatokana na Allah azza wa jalla katika mambo ya itikadi. Vitabu vya mbinguni vyote viko sawa katika itikadi, vyote vinaamrisha ibadatullahi wahdahu la sharika lahu, vyote. Amma umuru almuamalat walhalal walharam fahiya takhtalifu bihasabi sharai. Ama mambo ya muamalat, mambo ya bei, kuuza, kukodisha, kukopesha, mambo ya halali na haramu, haya yanakhtalifiana kwa kiasi cha zile sheria za mitume. Wa bihasabi hikmati llahi jalla fi ula fi kulli waqtin bihasabihi, pia zinakhtalifiana kulingana na hikma ya Allah azza wa jalla katika kila wakati kwa kiasi chake. Lakini katika mambo ya aqida, mitume wote aqida yao ni moja, aqida yao ni moja ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tulipeleka katika kila umma mtume kuambia jamaa zao mpwekesheni Allah na jiepusheni taghut na taghut. Kwa hiyo aqida ya mitume na aqida ya vitabu vyote ni moja, lakini mambo ya halali na haram na sheria hizi nyingine muamalat hizi zinakhtalifiana. Yaqul walakin alaqaid Laysa baina alkutubi as-samawiyya fiha ikhtilafun abada, lakini katika mambo ya aqida hakuna ikhtilafu milele, hakuna ikhtilafu yoyote baina ya vitabu hivi vya mbinguni. Annahu la yu'badu illa Allahu jalla fi ulah, kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake jalla fi ulah, wa anna ibadata ghairihi batila. Vitabu vyote vya mbinguni vina akida hii kwamba kuabudu kisichokuwa Allah ni batila ibada hiyo. Ajma'at alkutubu as-samawiyya wa ajma'at ar-rusul wa ajma'a al-muslimuna min qadim al-khaliqa ila akhir al-khaliqa ala anna al-ibadata la takunu illa lillah. Vitabu vyote vimewafikiana vya mbinguni, mitume wote wamewafikiana, Waislamu wote kuanzia wa viumbe wa mwanzo mpaka viumbe wa mwisho, vyote vimewafikiana kwamba ibada la takunu illa lillah, haiwi isipokuwa anafanyiwa Allah peke yake. Wa anna man abada ghaira Allahi fa innahu yud'a ila ibadati llah, na kwamba anayeabudu asiyekuwa Allah huyu analinganiwa kumwabudu Allah peke yake. Fa in asarra, akiendelea katika kuabudu asiyekuwa Allah, fa innahu yuqatalu daf'an likufrihi wa sharrihi, huyu anapigwa vita kwa ajili ya kuzuia ukafiri wake na shari yake. Wa alla yantashira alkufru fil ardi, na ili usije ukaenea ukafiri katika ardhi. Wayahtaju bihi almukhalif, halafu akatoa hoja huyo mukhalif. Falau kana nnasu ahrara, lau ingekuwa watu wako huru, wala ikhtilafa fi ddin, wala kuna ikhtilafu katika dini, kama yaqulun mahtaja nnasu ila ba'thi rusul, watu wasingehitajia kupelekewa mitume, wala ila inzali alkutub, wala kuteremshiwa vitabu. Wa innama nnasu ahrar wala ahada yud'a, watu wako huru, hakuna yoyote anayelinganiwa, wala ahada yuqatalu, hakuna yoyote anayepigwa, wala ahada tufradu alayhi aljizya walkhudhu'u lilislam fahum ahrarun kama yaqulun, hakuna yoyote anayekadiriwa jizya na kunyenyekea kwenye Uislamu kwa sababu wote wako huru kama wanavyosema hao almughridun. Kwa hiyo kauli yao hiyo ni batil. Aya hii ni mansukha biayati alqital. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni kwamba la ikraha fi din khasun biish bi ahli alkitab min alyahudi wan nasara. Alqawlu athalith أن قوله لا إكراه في الدين خاص باليهود والنصارى قيل إنهم أسلم منهم ناس، inasemwa walisilimu katika hao baadhi ya watu, faaradu an yukrihu auladahum ala dukhuli fil islam, wakakusudia kuwalazimisha watoto wao waingie katika Uislamu. Faanzala Allah fallahu anzala hadhihi alaya fi annahum la yukrihun, Allah akateremsha aya hii kwamba wasiwalazimishe hao watoto wao. Wa amma qawluhum la ikraha fi ddin annahu mahmulun ala al-ikhtiyari wal hurriya fahadha amrun batil. Ama kauli yao hao mughridhun kwamba la ikraha fi din, kwamba inachukuliwa kwamba ni khiari na uhuru kwa watu, hili ni jambo la batil, la dalila alayhi min alquran, halina dalili yoyote katika Quran, bal adillatu shar'i kulluha taruddu ala hadha, bali dalili za sheria zote zinarudi kauli yao hii. Wa qawluhu faman yakfur bit-taghut, sabaqa lana an qulna inna hadhihi al-aya hiya ma'na la ilaha illa Allah, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha. Imetangulia kusema kwamba aya hii ndiyo maana halisia ya la ilaha illa Allah.
Alladhi yakfuru bitaghut, anayekufuru taghut. Hadha maana la ilaha, hii ndiyo maana la ilaha. Wa yu'min billah, hadha maana illa Allah. Wa yu'min billah, na akamwamini Allah, hii ndiyo maana ya illa Allah. Fafiha maana an-nafyi wal ithbat alladhaini fi la ilaha illa Allah. Katika faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, ndani yake kuna maana ya nafi na ithbat, kukanusha waungu wa batil na kuthibitisha uluhiyya lillahi wahdahu la sharika lahu. Wataghutu lafdhun amun ma'khudhun min at-tughyan. Taghut ni lafdhi linaloenea, linachukuliwa lafdhi hili kutokana na tughyan. At-taghutu lafdhun amun ma'khudhun min at-tughyan, linachukuliwa neno taghut kutokana na tughyan. Wa huwa mujawazatul haddi, tughyan ni kupetuka mpaka. Watawaghitu anwa'un, tawaghit ni sampuli nyingi hawa matawaghut. Fa'adhamu tawaghiti man yu'badu min duni llahi azza wa jalla wa huwa radhin bidhalika. Mkubwa wa matawaghut ni yule anayeabudiwa badali ya Allah azza wa jalla, na huku yeye anaridhia kuabudiwa. Kila kinachoabudiwa min duni llah halafu kikoradhi kufanyiwa hivyo, hicho ndiyo a'dhamu tawaghit. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, at-tawaghitu kathirun, matawaghut ni wengi, wa ruusuhum khamsa, wakubwa wao ni watano. Kwanza Iblisu laanahu Allah, a'dhamu at-tawaghit, Iblisu laanahu Allah. Pili, wa man ubida wa huwa radhi, mwenye kuabudiwa na huku yuko radhi, anaabudiwa, watu wanamwabudu na huku yuko radhi, huyu pia ni katika a'dhamu tawaghit. Tatu, wa man daa an-nasa ila ibadati nafsihi, mwenye kuwalingania watu iabudiwe nafsi yake, anawalingania watu wamwabudu, huu pia ni katika ruusu at-tawaghit. Nne, wa man iddaa ilma al-ghaib, mwenye kudai ilmu al-ghaib, kwamba anajua ghaib. Wale makuhani, wapiga ramli, hawa wote ni katika ruusu tawaghit, kwa sababu wanadai ilmu al-ghaib, wanajua ilmu inayojificha. Tano, wa man hakama bighairi ma anzala Allah, na mwenye kuhukumu asivyoteremsha Allah, huyu pia ni katika ruusu tawaghit. Man hakama bighairi ma anzala Allah. Hadhihi ruusu tawaghit, hawa ndio wakubwa wa matawaghut. Al-awwal Iblisu, wa huwa awwalu tawaghit, awwalu tawaghit Iblis. Athani man ubida wa huwa radhin bidhalika, mwenye kuabudiwa na huku yuko radhi na huku kuabudiwa min dunillah. Yaqulu Sheikh rahimahu hafidhahullah, amma man ubida wa huwa ghairu radhin bidhalika fahadha la yusamma taghuta, ama anayeabudiwa na yeye hayuko radhi na hilo la kuabudiwa, huyu haitwi taghut, haitwi taghut, sababu anaabudiwa na yeye hayuko radhi wala hataki jambo hilo. Falmalaika ubidu min dunillah lakin lam yardau bidhalika wala amaru bihi, malaika wanaabudiwa badali ya Allah, lakini wao hawaridhii jambo hilo wala hawakuamrisha waabudiwe. Walmasihu ibn Maryam alayhi salatu wassalam rasulullahi ubida min dunillah wa huwa yanha an dhalik. Almasih ibn Maryam Isa alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah, huyu pia ameabudiwa badali ya Allah, na huku yeye anakataza hilo katika uhai wake alikataza. Wayatabarra'u min ashabihi, anaepukana na hao wafuasi wake wanaomwabudu. Fala yuaddu taghuta, kwa hiyo haisabii kwamba Isa ibn Maryam ni taghut. Kwa nini?
Kwa sababu hayuko radhi, bali alikataza jambo hilo la kuabudiwa. Kwa hiyo kila anayeabudiwa na hayuko radhi na kitendo hicho, huyu haiti taghut. Wa innama taghutu alladhi amarahum biibadatihi wa huwa shaitan. Taghut ni yule ambaye ameamrisha watu wamwabudu, na huyu ni shaitan. Wakadhalika alawliyau wassalihun alladhina matu ala salahihim wa ala wilayatihim lillah wa ala amalihim as-salih walakin ubidu ba'da ma matu, haulai la yuqalu lahum tawaghit. Vile vile watu wema waliokufa juu ya wema wao na juu ya kumpenda kwao Allah, pia wamekufa katika amali zao njema, lakini waliabudiwa baada ya kufa wao wakaabudiwa. Haulai la yuqalu lahum tawaghit, hawa hawaitwi tawaghit. Kina Lata na Uzza ni watu wema katika kaumu Saleh, waliabudiwa baada ya kufa wao, hawakuwa radhi, walikuwa ni watu wema, wanajulikana ni watu wema katika kaumu Nuh. Walipokufa ndipo wakaabudiwa. Sasa hawa hawaitwi matawaghit. Abdul Qadir al-Jailani alifanyiwa ushirikina baada ya kufa, haitwi tawaghut. Wa innama taghutu huwa alladhi amarahum bidhalika wa huwa shaitan. Taghut ni yule aliyeamrisha watu jambo hilo la kuabudiwa, la kumwabudu, huyu ndiyo shaitani. Athalith, taghuti watatu, man daa nnasa ila ibadati nafsihi, mwenye kuwalingania watu waiabudu nafsi yake. Lianna ba'dha at-tawaghiti ya'muru an-nasa bi an ya'buduhu, baadhi ya matawaghuti wanawaamrisha watu wamwabudu. Wayaqulu lahum, na anawaambia innahu yastati'u an yanfa'ahum wa an yadhurrahum wa yuhaqqiqa lahum matalibahum, ye anaweza kuwanufaisha, anaweza kuwadhuru na kuthibitisha wanaoyataka, kuhakikisha wanapata. Kama alayhi alyawma tawaghitu sufiyya wa mashayikhu sufiyya alladhina yaz'umuna annahum yuhaqqiquna liman abadahum matalibahum. Mashekhe wa kisufi, tawaghiti wa kisufi hawa wanaodai kwamba wanaweza wakawahakikishia wale wanaoabudu wakawapa yale wanaoyataka. Wa annahum yattasiluna billahi mubashara, na kwamba wao wanawasiliana na Allah moja kwa moja. Wa ya'khudhuna anillahi mubashara, na wanachukua kutokana na Allah moja kwa moja. Hawa baadhi mashaikh sufia. Wa baadhuhum yusi, na baadhi yao wanatoa wasia, yaqul idha mittu la yamna'ukum min du'ai walistighathati bi dhira'un min at-turab, nikifa mimi isikuzuieni kuniomba na kunifanyia istighatha dhiraa ya mchanga, yani sehemu yoyote isikuzuieni mimi kuniomba na kunifanyia istighatha. Halumu ila qabri watlubu minni wa ana ughithukum, anawaambia hivyo, njooni kwenye kabri yangu, takeni nyinyi kwangu haja zenu, mimi nitakuokoeni. Wa ana kadha kadha. Hadha daa an-nasa ila ibadati nafsihi, huyu anawalingania watu waiabudu nafsi yake, fahuwa taghut, huyu moja kwa moja ni taghut. Arabi, man iddaa ilma alghaib, mwenye kudai ilmu alghaib, wa huwa alkahinu, kuhani. Atawaghitu kuhan, matawaghuti wote, makuhani wote ni matawaghit. Kama yakulu baadhi salaf, kanat tanzilu alayhim ash-shayatin, walikuwa mashaitani wakiwashukia hawa makuhani. Wa fi kulli hayyin min ahya'i al-arab minhum wahidun, katika kila mtaa au kila kabila katika makabila ya Arabu kuna mmoja katika hao makuhani. Falkuhanu tawaghitu, makuhani ni matawaghit. Limadha?
Liannahum yad'una ilma alghaib, sababu wao wanajua ilmu alghaib alladhi ikhtassa Allahu ta'ala bihi, ilmu ambayo Allah amehusika naye yeye peke yake ndiye anayejua ilmu alghaib. Alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. يقول فقد يطلع الله على بعض المغيبات لمصلحة الدعوة إلى الله عز وجل. هو الله akawajulisha baadhi ya mambo yenye kujificha baadhi ya mitume kwa ajili ya maslaha ya dawa, ulinganizi wa Allah azza wa jalla. Watakunu mu'jizatan lahu, inakuwa ni muujiza wake. Baadhi ya mitume wake amewapa baadhi ya mambo yenye kujificha kwa ajili ya kwamba ni muujiza wa mtume yule, ili watu wamsaddiq, wa dalilan ala sidqihi limaslahati nnas, na iwe ni dalili ya ukweli wake kwa ajili ya maslahi ya watu. Ndio illa man irtadha min rasul, isipokuwa aliyemridhia katika mitume ndio anawajulisha baadhi ya mambo yaliyojificha. Wa illa falghaibu la ya'lamuhu illa Allah, ghaibu hakuna anayejua isipokuwa Allah. Qul la ya'lamu man fi samawati al-ghaiba man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Hakuna anayejua mbinguni na ardhini, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Warasulu alladhi alima shay'an min alghaibi lam ya'lamuhu aslan wa innama alimahu bittila'i llahi lahu alayhi. Mtume ambaye anajua shay'an min alghaib, kitu katika mambo yenye kujificha, huyu si kwamba asli yake anajua huyu mtume, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejua hivyo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemjulisha hayo baadhi ya mughayyabat. Lakini fala ya'lamu alghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini Mtume sallam katika baadhi ya hadithi ameelezea alama za kiyama, ameelezea mambo yatakayokuwa baada al-maut. Sasa hii ni mughayabat, lakini ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemjulisha mtume wake, si kwamba asli ya kwamba mtume anajua ghaib kama wanavyosema hao masufi. Unafahamu? Masufi wao moja kwa moja wanadai kwamba mtume anajua ghaib, kama alivyosema Al-Busiri katika Burda. Asemaje? Ya akramal khalq, asema wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, katika ilmu zako we mtume ni ilmu ya lawhi al-mahfudh na al-qalam. Sasa moja kwa moja ni kwamba wanaitakidi kwamba mtume anajua ghaib. Unafahamu? Masufi hao. Amma al-kuhanu washayatinu fahaulai kadhaba, ama makuhani na mashaitani hawa ni warongo. Walakin la yahsuluna ala shay'in min alghaibi, yahsulun, hawa wanapata shay min alghaib biwasitati istiraqi sam'i, kwa wasita wa ile wale majini mashetani kuiba yale yanayosikiliwa kule mbinguni, wanaiba halafu wanawaletea hawa makuhani. Walkhamis wa huwa al-akhir, taghuti watano, man hakama bighairi ma anzala Allah, ni mwenye kuhukumu kwa asivyoteremsha Allah, akawacha hukumu ya Allah akahukumu zile kanuni alizoziweka yeye au walizoziweka wanadamu. Qala Sheikh, wa minhumul hukam alladhina yasunnuna alqawanin, hawa viongozi wanaoweka kanuni, wayulghuna sharia, na wanaipuuza sheria ya Allah, wayajaluna alqawanina mahallaha, Wanajalia hizi kanuni mahali pa sheria ya Allah. Haulai tawaghit, hawa ni matawaghut. Alladhi yahkumu bighairi ma anzala Allah hadha taghutun binafsi alquran, anayehukumu kwa hukumu asiyoiteremsha Allah huyu ni taghut kwa nafsi ya Quran. Yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bihi, wanataka kuhukumiana kwenye taghut wakati wameamrishwa kukufuru taghut. Faman hakama bighairi ma anzala Allah mutaammidan dhalika fa innahu yakunu taghuta, mwenye kuhukumu hukumu asiyoiteremsha Allah kwa makusudi, hali ya kusudia hilo, huyu anakuwa ni taghut. Amma man hakama bighairi ma anzala Allah mujtahidan, ama mwenye kuhukumu kwa asivyoteremsha Allah hali ya kufanya ijtihad, ni mujtahid, yataharra alhaqa walakinahu akhtaa, alijitahidi kukusudia haki lakini akakosea, fahadha laysa taghuta, huyu si taghut, kwa sababu alijitahidi, alikusudia kutafuta haki lakini akaikosea ile haki akahukumu vingine, huyu haitwi taghut kwa sababu ni mujtahid. Falfuqahau idha ijtahadu fi almasail alfiqhiyya wa akhtau la yu'adduna tawaghit, hawa maulama wa fiqhi wanapojitahidi katika masaili ya kifiqhi na wakakosea hawahesabii kwamba ni matawaghit, liannahum lam yata'ammadu hadha, sababu hawakukusudia kosa. Hum yabhathuna anil haqq, wao wanatafuta haki, walakin lam yasilu ilayhi fahum ma'dhurun, lakini hawakuifikia ile haki, kwa hiyo hawa wanapewa udhuru. Qala sallallahu alaihi wasallam, idha ijtahada alhakimu fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Mwenye kuhukumu akijitahidi akapatia ana thawabu mara mbili, thawabu za kujitahidi na thawabu za kupatia. Lakini akijitahidi na akakosea, falahu ajrun wahid, ana thawabu moja ile ya kujitahidi, ya kukosea si thawabu. Liannahu lam yata'ammad mukhalafata ash-shar'i, sababu hakukusudia kupinga na kukhalif sheria. Wa innama akhtaa bijtihadihi, isipokuwa alikosea kwa ijtihadi yake. Wala yajuzu ittiba'uhu ala al-khata, haijuzu kumfuata huyo kwa yale makosa. Si kwamba mujtahid au mwana wa chuoni akikosea pia afuatwe hivyo hivyo na makosa yake, la, sio hivyo. Mujtahid au mwana wa chuoni akipatia ana thawabu mara mbili, akikosea ana thawabu mara moja ijtihadi yake, na hafuati kwa yale makosa yake, hafuati sababu ni binadamu yeye, si maasum. Anasema la yajuzu an na'khudha al-ijtihad alladhi nara annahu khalafa ad-dalil, haijuzu tuchukue ile ijtihadi ambayo tumeona kwamba imekhalif dalili, walakin huwa fi nafsihi ma'dhur, yeye mwenyewe anapewa udhuru, hapati madhambi. Walaysa taghutan, na si taghut, bal lahu ajrun, bali ana thawabu idha kana min ahli alilmi, ana thawabu lakini akiwa katika ahlul ilmi, sio ajitahidi tu mtu wala si mwanachuoni, yeye aye pia ana ijtihadi yake. Nafahamu mtu ambaye si alim hafai kuwa na ijtihadi. Asema mimi pia nina ijtihadi yangu, pia nimeelezea. Una ijtihadi gani wewe mzushi mkubwa? Si ujinasue kwanza na hizo bid'a zako, ujiondoe kwanza katika uhizbia, ndio utakuwa mujtahidi. Wewe mwenyewe mhizbi, wasema una ijtihadi gani ulizompa shekhe? Eti mimi pia nimempa ijtihadi zangu. Wewe nani? Amma idha ijtahada wa huwa laysa indahu muahilatu lijtihad fahadha ala kulli halil mukhti.
Ama mtu akijitahidi na hana vile vielelezo vya ijtihad, hana vielelezo vya ijtihad, huyu katika kila hali ni mwenye kukosea. Fala yajuzu lahu an yajtahida wa huwa la yuhsinu dhalik, huyu haijuzu kwake kujitahidi wala hawezi jambo la kujitahidi. Walakin hadha fil mujtahidin alladhina indahum muahilatu lijtihad idha akhtau. Hili jambo hili ni kwa wale mujtahidin wenye kujitahidi ambao wana vielelezo vya ijtihad, wakikosea hawa ndio wana thawabu za kule kujitahidi. Kal a'immati al-arba'a wa aqranihim min ahli al-ilmi alladhina tawaffarat fihim shurutu al-ijtihad, maimamu wanne wale na wenzao katika ahlul ilmi. Kila mwana wa chuoni, naam, akikosea ana ujra wa ijtihadi yake, ana ajr kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakikamilika kwao masharti ya ijtihad, fa innahum laysu ma'sumin, hawa hakuhifadhiwa na makosa. Kwa hiyo kila mwanadamu ni mahali pa kukosea. Kwa hiyo hawa wakikosea hawaitwi tawaghit, wa innama taghutu alladhi ta'ammada mukhalafata ash-shar'i. Taghut ni yule aliyekusudia kupinga sheria. Wa ta'ammada al-hukma bighairi ma anzala Allah, akakusudia kuhukumu kwa asivyoteremsha Allah. Yajlibu alqawanina walmahakima alqanuniya yaj'aluha mahalla ash-sharia, analeta kanuni hizi zilizowekwa na wanadamu na hukumu za kikanuni anaziweka mahali pa sheria. Hadha la shakka annahu taghut, huyu hapana shaka kwamba ni taghut. Laysa taghutan adiyan bal min ru'usi at-tawaghit al-khamsa, huu si taghuti wa kawaida bali ni katika wakubwa wale tawaghit watano. Famadama anna Allah jalla wa ala farada alayka al-kufra bit-taghut fala yajuzu laka an tabqa jahilan wama tadri ma huwa at-taghut. Muda kwamba Allah amekufaradhishia kukufuru taghut, haijuzu kwako kubakia ni mjinga na hujui nini taghut. La budda an taarifa ma huwa taghut, lazima ujue nini taghut, wa ma hiya anwa'uhu, na zipi sampuli za taghut, hatta tatajannabahu, ili ujiepushe na huyo taghut, hatta tahdhara minhu, ili utahadhari na huyo taghut. يقول الشيخ أما أن تقرأ Quran بأوامره ونواهيه، أما uwe unasoma Qur'ani amri zake na makatazo yake, wafihi dhikru tauhidi wa shirki, ndani ya Qur'an kuna kutajwa tauhid na shirki, wala taarifu kaifa tufarriqu bainahuma, hujui vipi ufarikishe baina ya tauhid na shirki. Hadha la yajuzu lilmuslim, jambo hili halijuzu, halifai kwa Muislamu. La budda lahu an yataallama hadhihi al-ashya, Muislamu lazima ajifundishe vitu hivi, lazima ajue tauhid, lazima ajue ushirikina ni upi, ajiepushe nao. Wayakuna ala basiratin minha fi nafsihi, awe katika ujuzi kamili wa mambo hayo katika nafsi yake. Wayatajannabaha wayahdhara minha min ajli an ya'rifa alhaqa, min ajli an ya'mala bihi huwa wayad'u an-nasa ilayhi wayubayyinahu lahum. Kwa hiyo ajiepushe nayo mambo hayo na atahadhari nayo kwa ajili ya kujua haki, kwa ajili ya kutekeleza haki yeye, na walinganie watu kwenye haki na wabainishie. Fal amru muhimun jidda, kwa hiyo jambo lenyewe hili ni muhimu sana. Yajibu al-kufru bikulli haula, ni lazima kukufuru hawa wote hawa mataghut. Faman lam yakfur bihim au lam yakfur biba'dihim wasahaha shay'an min at-tawaghit fasahaha al-kahana wasahaha al-hukma bighairi ma anzala Allah, Asema asiye kufuru, asiye wa kufuru hao mataghuti, au asiye kufuru baadhi yao na akasahihisha kitu chochote katika hao matawaghiti, fasahaha alkahana, akasahihisha ukuhani akasema ni sawa tu, au akasahihisha kuhukumu kwa isiyokuwa hukumu aliyoiteremsha Allah akasema ni sawa. Waqala alwaqtu taghayyara, mtu akasema wakati umebadilika, wazamanu yakhtalifu, zama zinakhtalifiana, wala yasau nnasa alyawma alhukmu bisharia, haiwafai watu leo hii kuhukumu kwa sheria ya Kiislamu. Wala budda an nusaira ad-duwal wa nusaira al-alam, lazima tufuate nchi nyingine, lazima tufuate ulimwengu unavyokwenda. Hadha lam yakfur bitaghut, anayesema hivi hajakufuru taghut. Wa in kana yaqulu la ilaha illa Allah, hata akisema la ilaha illa Allah, wa in kana yusalli wa yasumu wa yahujju, hata akiwa anasali, anafunga, anahiji, huyu bado hajakufuru taghut. Akisema kanuni hizi za kidunia ndio zinazofaa kuliko sheria ya Kiislamu, huyu bado hajakufuru taghut. Maadama annahu yaqulu alhukmu bima anzala Allahu la yunasibu hadha alwaqt, muda wa kwamba anasema kuhukumu kwa alivyoteremsha Allah hakunasibiani na wakati huu, yataaradhu maa alhadharati alhaditha, kuhukumu kwa sheria ya Allah kunapingana pamoja na utamaduni wa kisasa, wa maa siyasati dual, na pamoja na siasa za nchi. Faalaina an nusairahum fi hadhihi al-umur, lazima tufuate wenzetu katika mambo haya. Washaru inma yakunu fil masajid, sheria iwe misikitini tu. Wa amma alhukmu baina an-nas والحكم السياسي فهذا لا بد فيه من مسايرة الدول ولا ينفرد عنها. هذا ولو كان يصلي ويصوم ويحج ويقول لا إله إلا الله عدد الأنفاس فهو كافر. Tumefahamu? Anayesema hivyo hata kama alikuwa anasali, anafunga, anahiji, anasema la ilaha illa Allah kwa idadi ya pumzi, huyu bado ni kafiri. Liannahu lam yakfur bitaghut, huyu hajakufuru taghut. Wallahu qaddama al-kufra bitaghuti ala al-imani billah, Allah ametanguliza kukufuru taghut kuliko kumwamini Allah, ameweka ni mwisho. Faman yakfur bitaghut wa yu'min billah, limadha? Lianna al-imana billahi la yasihhu illa ba'da al-kufri bitaghut. Allah ametanguliza kukufuru taghut kwa sababu kumwamini Allah hakusihi isipokuwa baada ya kukufuru taghut. Ndio maana akatanguliza faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah. Kama hujakufuru taghut, imani yako haisihi. Kwa lazima kwanza kukufuru taghut, la ilaha, halafu ndio illa Allah. Hakuanza illa Allah la ilaha, mfahamu? Ndio hapa hakuanza faman yu'min billah wa yakfur bitaghut, kaanza faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, kuonesha kwamba imani haisihi kama mtu hajakufuru taghut. والدليل يقول الشيخ رحمه الله، والدليل قوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Hii ni dalili ya ile ya kwanza aliposema i'lam rahimakallahu anna awwala ma faradha Allahu ala ibni adama al-kufru bit-taghut wal-imanu billah. والدليل قوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله هذا الدليل على أن من عبد من دون الله وهو راض. Dalili hii ni kwamba mwenye kuabudiwa badali ya Allah na huku yuko radhi, au daa ila ibadati nafsihi, au alingania kuabudiwa nafsi yake, au hakama bighairi ma anzala Allah, Au alihukumu kwa asivyoteremsha Allah, fahuwa min at-tawaghit, huyu ni katika tawaghit. الدليل على ذلك قوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هذه الآية مثل قوله فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله. Hii ni kama neno la Allah, mwenye kukufuru taghut na akamwamini Allah. Fahuwa lam yaktasir ala qawlihi an i'budu Allah, bal qala wajtanibu at-taghut. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. Lam yaktasir ala qawlihi an i'budu Allah, bal qala wajtanibu at-taghut. لأن عبادة الله لا تصح إلا مع اجتناب الطاغوت. Ibada ya Allah haisihi isipokuwa pamoja na kujiepusha na taghut. Faman ya'budu Allah laylan wa nahara, mwenye kumwabudu Allah usiku na mchana, walakinahu lam yajtanibi at-taghut, lakini hajajiepusha na taghut, fa ibadatuhu batila, ibada zake hizo anazoabudu usiku na mchana ni batila. Kalladhi yusalli ويصوم ويحج ويتصدق ويتبرع وينفق ولكنه يستغيث بالأموات ويدعو الأموات من دون الله، هذا لم يكفر بالطاغوت. مفهوم هذا؟ Mtu ambaye anasali, anafunga, anahiji, anatoa sadaka, anajitolea, lakini yastaghithu bil amwat, anataka kuokolewa na maiti, maiti wamuokoe. Wayad'u al-amwata min dunillah, anawaomba maiti badali ya Allah, huyo hajakufuru taghut. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, jami'u rusuli ala hadha, mitume wote wako katika hili. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, tulipeleka katika kila umma rasul, mtume. Hadha amun li jami'i rusul, hii inaenea mitume wote. Annahum ja'u bil amri biibadati llah wajtinabi taghut, kwamba walikuja na kuamrisha kumwabudu Allah peke yake na kujiepusha na taghut. Fala budda min al-amraini, lazima haya mambo yote mawili. Wa hadha huwa maana la ilaha illa Allah, hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Ani'budu Allah, hadha maana al-ithbat, mpwekesheni Allah, hii ndiyo maana illa Allah. Wajtanibu at-taghut huwa maana an-nafi fi la ilaha illa Allah, hii kujiepusheni na taghut ndiyo maana ya kukanusha katika la ilaha illa Allah. Fa amma sifatu al-kufri bit-taghut, ama sifa ya kukufuru taghut, fahuwa an ta'taqida butlana ibadati ghairi llah, ni kuitakidi ubatili wa ibada ya asiyekuwa Allah, kuitakidi kwamba ni batila, ibada ya asiyekuwa Allah ni batila. Watatrukaha watubghidaha watukaffira ahliha watuadiyahum, uitakidi kwamba ibada ya asiyekuwa Allah ni batila na uiache ibada hiyo na uichukie na uwakufuru wenye ibada hiyo na uwafanye ni maadui. Hii ndiyo sifa ya kukufuru taghut. Namna ya kukufuru taghut ni vipi? Fahuwa an ta'taqida butlana ibadati ghairi llah, ni kuitakidi ubatili wa ibada ya asiyekuwa Allah, watatrukaha, na uiwache ibada hiyo, watubghilaha, na uichukie, watukaffira ahlaha watuadiyahum, uwakufurishe hao wenye ibada hiyo ya asiyekuwa Allah na uwafanye ni maadui. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, hadha maana wajtanibu at-taghut, la budda min hadhihi al-umur, lazima mambo haya. An ta'rifa awalan ma huwa at-taghut, kwanza ujue nini taghut, thumma tajtanibahu, kisha ujiepushe na taghut. Wala yakfi annaka tajtanibahu, Pia haitoshi kujiepusha tu, bal la budda an tuadia ahlahu wa tubghidahum, lazima uwafanyie uadui watu wanaoabudu hiyo taghut na uwachukie, liannahum a'da'u Allah, sababu wao ni maadui wa Allah. Wallahu jalla fi ulahu yaqul ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, msiwafanye maadui wangu na maadui wenu kuwa ni wapenzi. Fala budda min hadhihi al-umur, kwa lazima mambo haya. Awalan an ta'rifa at-taghuta ma huwa, ujue taghut ni nini. Liannaka idha lam ta'rifuhu fala yumkin annaka tatajannabahu. Fahamu, kama wewe hujui taghut haiwezekani annaka tatajannabuhu, kwamba unajiepusha wala hujui taghut, utajiepusha vipi? Kaifa tatajannabu shay'an majhula, vipi utajiepusha na kitu ambacho hukijui? Kwa hiyo lazima ujue taghut ndio ujiepushe na taghut. Thaniyan, idha araftahu sahula alayka ijtinabuhu, ukishamjua taghut hapo inakuwa wepesi kujiepusha naye. Thalithan, idha ijtanabtahu fala budda an tuadiyahu, ukishamjua ukishajiepusha na huyo taghut lazima umfanye ni adui. Wa an tubghidhahu, na umchukie. Wa tubghidha atba'ahu, na uwachukie wafuasi wake. Wa tuadiyahum fillahi jalla wa azza, wafanye ni maadui kwa sababu ya Allah azza wa jalla. Wazi hadha. Wa amma maana al-imani billah, ama maana ya kumwabudu Allah, wama faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, tumejua namna ya kumkufuru taghut. Sasa maana ya kumwamini Allah, fahuwa an ta'taqida anna Allah huwa al-ilahu al-ma'budu wahdahu duna ma siwah, ni kuitakidi kwamba Allah ndiye Mola mwenye kuabudiwa peke yake, kinyume cha asiyekuwa yeye. Peke yake ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Hii ndiyo maana ya kumwamini Allah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha ma'na al-imani billah an ta'taqida biqalbika anna Allah huwa al-mustahiq lilibada duna ma siwa, ni kuitakidi kwa moyo wako kwamba Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa kinyume cha asiyekuwa yeye. Wa anna kulla ma ubida min duni llahi fahuwa batil, na kwamba kila kilichoabudiwa badali ya Allah ni batil. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Sawaun kana min almalaika, sawa hicho kilichoabudiwa min duni llahi ni katika malaika, au min alanbiya, au ni katika mitume, au min as-salihin, au ni katika watu wema, au min al-ahjari wal ashjari wal awthan, au ni katika mawe au miti na masanamu. La budda an takfura bihadha kulli, lazima ukufuru hivi vyote. Hadha maana al-imani billah, hii ndiyo maana ya kumwamini Allah. An ta'taqida biqalbika annahu la yastahiqu al-ibadata illa Allah, ni kuitakidi kwa moyo wako kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Wa anna ma ubida min dunihi fahuwa batil, na kwamba kinachoabudiwa badali ya Allah ni batil. Hadha lazimu hadhihi alaqida, hii ndiyo lazim ya aqida hii. Ma yakfi annaka taqulu hadha bilisani, haitoshi kwamba wewe wasema hili kwa ulimi wako tu, biduni an ta'taqida biqalbika, bila kuitakidi kwa moyo wako. Wala yakfi annaka ta'malu hadha bijawarihika, wala haitoshi kwamba wewe unafanya haya kwa viungo vyako. Fa anta tusalli, wewe unasali, unafunga, watakulu ana la a'budu illa Allah, unasema kwa ulimi wako mimi siabudu isipokuwa Allah. Walakin yaqulu Ma adri an ibadati haulai alladhina ya'buduna alqubura wa ya'buduna aladriha ma aqdiru an aqula innahum ala batil. Shafahamu? Mtu anasema anasali, anafunga, asema hakuna anayemwabudu isipokuwa Allah, lakini hapo hapo anasema sijui hawa hivi wanavyoviabudu hawa wanaabudu makaburi, wanaoabudu masanamu, siwezi kusema kwamba hawa wako katika batil, kwa sababu wanafunga, wahum yasumun wayusallun wayaquluna la ilaha illa Allah, wanasema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hawa ni washirikina. Tafahamu? Naqulu anta ma fahimta maana la ilaha illa Allah. Sema tunasema wewe hujafahamu maana la ilaha illa Allah, wala fahimta maana al-imani billahi wal kufri bitaghut, wala hujafahamu maana ya kumwamini Allah na kukufuru taghut. Wa illa law fahimta haqqa al-fahmi la'arafta anna al-iman billahi la yasihhu illa bil kufri bitaghut dhahiran wa batina. Lau ungefahamu ukweli wa kufahamu, ungejua kwamba kumwamini Allah la yasihu, hakusihi isipokuwa kwa kukufuru taghut, dhahiran wa batina, kwa dhahir na kwa batin, dhahiran bil lisan wa batinan bil i'tiqad, dhahir kwa ulimi na batin kwa itikadi. Kwa hiyo watu unaona kwamba wanaabudu makaburi, halafu wanasema hawa wanafunga, wanasali, wanasema la ilaha illa Allah, kwa hiyo bado ni Waislamu. We bado hujafahamu maana al-kufri bitaghut, wala hujafahamu maana al-imani billah. Tumefahamu? Sababu hizi ibada zote zinabatilishwa na shirki. Tumefahamu? Ibada hizi za kusali, za kufunga, za kutamka la ilaha illa Allah zinabatilishwa na shirki ya kuabudu makaburi moja kwa moja. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima kujua maana ya al-kufru bitaghut, na tumeelezea namna ya kukufuru taghut ni kuitakidi moyoni butlan ibadati ghairi llah, ibada yasiyekuwa Allah kwamba ni batil, na kuiwacha na kuichukia, pia na kuwakufurisha wale wanaoabudu wasiyekuwa Allah na kuwafanya ni maadui. Ama maana al-imani billah kama alivyoelezea Sheikh hafidhahullah ni kuitakidi kwamba Allah peke yake ndiye Mola mwenye kustahiki kuabudiwa, duna ma siwa, kinyume cha asiyekuwa yeye. Tuishie hapa, wanuhawili insha Allah usbu alqadim nukamilu hadhihi risala as-sabi'a. Tutajaribu wiki ijayo kukamilisha risala hii ya saba, maana taghut. Sababu mara nyingi mwezi wa Shaaban durusul masaia mnazifunga kwa ajili ya siyam. Siyam watu wengi wanafunga Shaaban. Kwa hiyo wiki ijayo inshallah tutajaribu kumaliza risala hii ya saba, tutakuja kuendelea baadaye inshallah risala hii ya nane, Alqawaidul Arba. Lakini wiki ijayo nuhawil an nukammila hadhihi risala as-sabi'a insha Allah ta'ala, wallahu a'lam.